Kaunti ya Kisii ambapo ajali mbaya imetokea katika majimbo ya mawe katika kijiji cha Kura ambapo katika eneo la Mugirango Magharibi baada ya mawe kumwangukia mwanamume na wa makamo na kuamua kumuua papo hapo. Kulingana marehemu Eric Omwambo mwenye umri wa miaka 38 alikwenda kumtembelea rafiki yake aliyekuwa akicheza mpira kwenye machimbo yaliyo kando na barabara eneo la Ibucha Bugichora na kuamua kujikinga na jua wakati ambapo alikumbana na kifo chake.
Because we know
Sisi mara nyingi tunatembelea wamama vijijini kuwaelimisha kuhusu malezi bora kwa watoto na lishe bora, na pia mara nyingi wamama, mtoto akipitisha ule umri wa chanjo huwa hawafuatilii kupeleka mtoto kwa clinic. Sasa sisi huwa tunawaelimisha kwamba mtoto anatakikana kupimwa kila mwezi, anatakikana kupata vitamin A akifikisha 6 months, na then dewormer, wanatakana wadewormiwe kuanzia 1 year.
Garissa, the nutrition situation remains very critical. Of course, it is estimated that over 60,000 children are malnourished. Of these, over about 17,000 of them are severely malnourished, and the rest are moderately malnourished. Now, as a part of the ongoing response, the county government has been working very closely, jointly with partners, including UN agencies such as UNICEF, WFP, and other international organizations such as Teredi Homes, Save the Children, Kenya Red Cross, to be able to support the county to mount a response, to be able to address the cases of malnutrition in the county.
The drought response, especially in the nutrition program response for the three sub-counties of Lagdera, Dadaab, and Garissa sub-county. TDH had been very handy. They help support us in implementing the nutrition activities. As you know, Garissa County has what they call the GAM rate, which is the global acute malnutrition rate of 22.1%, which is extremely high compared with the what do you call the Kenya Demographic Health Survey, which is about 17.5%.
When I was the MCA,